Ushindani mpya kwenye kila nafasi. So ukiangalia mchezo wa leo, tofauti kubwa ni mwalimu na muonekano wa mwalimu, msimamo wa mwalimu na falsafa ya kucheza ya mwalimu ndio imetusaidia leo. Tumshukuru tu mwalimu wetu na vijana wetu wa kupambana. Kwa ujumla wametufurahisha. Focus iende kwenye mechi ya Geita Gold Mine.
Madam, labda kipi hasa unakiona kimebadilika?
Ya, kikubwa tuwashukuru washabiki wetu, tuseme alhamdulillah, tunawashukuru wapenzi wetu, wadau wote na waandishi wote ambao wamejitokeza leo. Ukiangalia hamasa ambao imekuwa invested leo, waandishi wote ambao wamejitokeza, umeonyesha thamani kubwa kwenye soka la Tanzania na kwenye soka ya kimataifa. Tanzania na Simba yetu ndio inawakilisha Tanzania, na waandishi umeonyesha heshima kubwa kwa wachezaji wetu, tunawashukuru sana.
Ulizungumzia nafasi ya Simba.
Tunaanza, tumshukuru tu Mungu. Focus nilivyosema ni kushinda mechi ya Geita Gold Mine. Tukimaliza Geita ndo tutaanza kuwaza mechi ya
Mzee wa Mikito Nunu.